Warumi sura ya 4 mstari wa 20 na 21. Kwenye huduma tulionayo mtandaoni, kuna mama mmoja alinitafuta siku moja, akaniambia, mchungaji, toka nimeolewa nimeshika ujauzito, sikumbuki ilikuwa ni mara ngapi hasa alitaja, lakini ilikuwa ni zaidi ya mara 10 ameshika ujauzito, kabla hajafika mwezi wa 3 ule ujauzito unaharibika. Na amepoteza ujauzito mara kadhaa kiasi kwamba mazingira yanayotangulia kabla ule ujauzito haujatoka anajua. Na akasema, sasa pastor, mimi ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Na tayari naanza kusikia zile dalili, ni mwezi naenda mwezi wa 3, nasikia zile dalili za kuharibu mimba. Nikamuuliza tu swali la kwanza, mama umeokoka? Akaniambia ndio. Nikamwambia, aha, sasa hii ni rahisi. Kama umeokoka hii ni rahisi sana. Akasema ziko ahadi za Mungu kwa ajili ya watoto wa Mungu. Akasema Biblia inasema ahadi zote za Mungu katika Kristo Yesu ni ndio. Alafu neno la Mungu linasema kwamba ukimtumikia Mungu hakutakuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaanza kumpa ahadi za Mungu kwa habari ya mtoto aliyembeba. Akasema sasa mchungaji uombi. Naambia hizo ahadi si umeziandika nilipokuwa nakwambia? Ehe, nimeziandika. Nikamwambia sasa hizo ahadi jitamkie, jitamkie tu wewe mwenyewe. Wewe endelea tu kujitamkia zile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza yule mama akabeba ule ujauzito mpaka akajifungua mtoto. Na sasa hivi ana ujauzito mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ujauzito mwingine anambia mchungaji, nishajua njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Amen. Anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 na 21. Anasema lakini akiona ahadi ya Mungu. Kwa sababu katika maisha yako, kama wewe ni msomaji wa neno, hata kama sio msomaji wa neno, lakini ni mhudhuriaji mwaminifu katika ibada, katika semina, unasikiliza neno katika TV, katika radio, YouTube, kuna namna tu Mungu atahakikisha ahadi inayohusiana na ishu yako itakufikia tu. Atahakikisha tu. Mungu ni mwaminifu. Sababu kumbuka kwenye Biblia walikuwa hawana, kwenye Biblia walikuwa hawana Biblia. Kwenye Biblia walikuwa hawana Biblia. Kwa hiyo ahadi za Mungu zilikuwa kuna namna tu Mungu alikuwa anahakikisha ahadi zake zinawafikia. Kwa hiyo hata kama una changamoto ya kusoma, lakini unasikilizaga neno, unakuja kwenye ibada, unasikilizaga, unahudhuriaga semina, unafuatilia watumishi mbalimbali, kuna namna tu Mungu atafikisha ahadi. Akiifikisha ahadi, iwe kama vile umerushiwa mpira, umerushiwa tube yenye hewa wakati unakaribia kuzama baharini, ing'ang'anie kwa sababu ndio kupona kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia inatuambia kwamba Ibrahim akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Sababu ndio jaribu kubwa unapokuwa na ahadi za Mungu, unasita kwa kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Anasema huku akijua. Hebu sema pamoja nami, akijua. Sema huku akijua hakika ya kuwa Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa nini alijua kwamba hakika Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi? Kwa sababu Ibrahim alimjua kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ile ya 10. Sasa hapa ndipo ilipo changamoto. Na ukifanikiwa hapa, mtu wa Mungu, mambo yako yatakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba naizungumza na wale ambao wanamwamini Mungu kwa ajili ya kazi. Kazi. Sasa kumwamini Mungu kwa ajili ya kazi sio lazima iwe ni kazi ya kuajiriwa. Ni chanzo cha kipato, si ndio? Chanzo cha kipato. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemwomba Mungu kwa ajili ya kazi au chanzo cha kipato na huoni ukipata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu kwako, je, unafahamu neno la Mungu linaahidi nini kwa habari ya kazi? Unafanya biashara lakini biashara yako haizalishi faida ambayo ungetamani izalishe.
Umeomba, umeombewa, umefunga, umefungiwa, lakini hamna kinachobadilika. Swali langu kwako, je, unajua neno la Mungu linaahidi nini kwa habari ya faida katika biashara? Je, unafahamu kwamba Mungu huwa anafundishaga watu ili wapate faida katika biashara? Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anakufundisha ili upate faida, anakuongoza katika njia ikupasayo kuiendea. Lakini kwenye Mithali anasema kwamba kazi zote zina faida. Kwa hiyo hamna biashara ambayo haina faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba inategemea mazingira uliopo na ni mkakati gani ambao Mungu ataufunua kwako ili uutumie ili uweze kupata faida katika biashara unayoifanya. Kwa mfano, Isaka, katika kipindi cha Isaka, na hii pastor ulitufundisha vizuri sana kwenye maombi jana. Katika kipindi cha Isaka kila mtu alikuwa anakimbilia Misri kwa sababu kulikuwa na ukame katika nchi. Isaka naye alipoinuka akimbie kwenda Misri, Mungu akamwambia kaa katika nchi niliyokuonyesha nami nitakubariki. Kwa hiyo watu wote wakaenda Misri, yeye akabaki katika nchi. Mungu akampa mkakati. Mungu akafunua kwa mara ya kwanza kwa mwanadamu wa kwanza sayansi ya umwagiliaji. Akachimba visima, akapata maji, akawa anapanda mbegu kwenye ukame lakini anazimwagilia. Biblia inasema mwaka ule akapata vipimo 100 kwa kimoja. Ukisoma haraka haraka pale unaweza kufikiri ni muujiza. Ule sio muujiza, kuna mkakati alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mkakati ulikuwa ni umwagiliaji. Ibrahim kwa nini alikuwa anajulikana? Kwa sababu alikuwa anajulikana kwa mifugo aliyokuwa nayo. Ni kwa sababu Ibrahim alikuwa haiswagi mifugo yake kwenda mbali kwenda kutafuta maji. Ibrahim alichimba visima ili apate maji ya mifugo. Kwa hiyo muda muda walipokuwa wanachunga, muda muda wakawa wanakunywa maji. Ndio maana mifugo yake ilikuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe ndio unahangaika. Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya hali yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama limeshindikana kwa njia za kawaida, haimaanishi limeshindikana. Kuna msukumo tu kidogo inatajiwa ipate kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Jamani, si tulikuwa tunajua mambo haya kama hatujaokoka? Ukijaribu vitu haviendi, unaenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapewa hirizi, unaweka chini ya sinia la chapati. Chapati zako ukiweka tu zote zinanunuliwa. Sasa umekuja huku umeacha ushirikina na uchawi, lakini umesahau kwamba ulikuwa unafanya ushirikina na uchawi kwa sababu vitu vinafanikiwa kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu vinasukumwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wewe hujitafuti kujua hivi kwa Yesu kutoka kwenye ulimwengu wa roho vinasukumwaje. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokuwa hujaokoka, bosi wako akuletea shida, unaenda kwa mganga ili akupende. Na anakupenda kweli. Sasa umekuja kwa Yesu, huwezi kwenda kwa mganga, lakini haimaanishi ile kanuni imekufa kwamba vitu vinasababishwa kusukumwa toka kwenye ulimwengu wa roho. Unafanya nini kutoka kwenye ulimwengu wa roho? Au yote yalimalizwa pale Kalvari, unabaki tu unaimba alafu umechacha. Yote yalimalizwa pale Kalvari, unachukiwa. Yote yalimalizwa pale Kalvari, hupandi cheo. Yote yalimalizwa pale Kalvari, bado mambo hayaendi katika maisha yako. Sababu kila kitu kinasababishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu kinaachilia nguvu za kiroho kama maneno yako. Maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakilaani wanalaani kwa maneno, wakibariki wanabariki kwa maneno, wakitamkia kuinuka ni kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue sasa, unajua ukisikia neno kuloga unaona hii haituhusu sisi watu tuliookoka. Ondoa hiyo neno kuloga. Wewe zungumza kusukuma vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Daniel, inasema kwamba akaambiwa Nebukadnezar, anasema kwamba utakaa mwituni mpaka pale utakapotambua kwamba ulimwengu, mbingu ndizo zinazotawala katikati ya wanadamu. Kwa hiyo jambo lako haliendi kwa namna ya kawaida. Sio unaomba tu, kuna mkakati wa kawaida wa kufanya ambao unaachilia hizo nguvu za kiroho ambazo zinasababisha mambo yaende. Wewe unafikiri wangeomba tu kuta za Yeriko zingeshuka zenyewe? Walipewa mkakati, zunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kimwili walifanya lililoachilia nguvu za kiroho. Nasikia maana ya muujiza. Muujiza kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya kwako. Sasa tafuta kujua sehemu ya kwako ni ipi. Sasa kwenye huu mstari anatuambia Waebrania 10:23, anasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu.
Ni kitu gani ambacho unakitarajia? Ni kitu gani ambacho unakitumainia? Na hicho unachokitarajia na kukitumainia, kuna ahadi gani za Mungu ulizonazo ambazo unaziamini ziweze kusababisha hicho kitu kiachiliwe? Je, hizo ahadi unazitamka? Anasema lisigeuke. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mtu anasema nitafanikiwa, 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 alafu akiona haija anasema da, nafikiri Mungu anataka niishi maisha ya msalaba. Misalaba mingapi tunahitaji hapa duniani? Wa Yesu unatosha peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na mlishike sana ungano na tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kwa hiyo unaona Mungu pamoja na kwamba ameahidi neno, ametoa ahadi, na pamoja na kwamba ni mwaminifu, lakini anataka sehemu yako ya kuungama, ya kukiri, ya kuendelea kutamka kile alichoahidi mpaka kitakapokuwa. Thesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Anasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa sababu ni mwaminifu na atafanya, anachofanya anafanya kwa neno lake. Kwa hiyo katika eneo ambalo nataka nione anafanya, nitafute kujua neno lake linasemaje, alafu na mimi nianze kusema alichosema, na Mungu analiangalia hilo neno lake apate kulitimiza. Kwenye kitabu kile cha Hesabu 23, Hesabu 23 mstari wa 19. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, yani shuleni ninapata shida, ninasoma kwa nguvu, lakini marks ninazopata hazifanani na nguvu nayoingiza. Sema pastor, ninasoma kwa nguvu, yani nimeacha kila kitu ninasoma, lakini yani nacheza na yale makarai ya chini kabisa, ambaye akinyang'anya tu marks moja nimeingia kwenye D. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji niombee. Nikamwambia ngoja kwanza, swala sio kukuombea. Unajua neno la Mungu linasema nini kwa ajili ya mtu kufanya vizuri shuleni? Unafahamu kuna kitu kinaitwa roho ya ubora, au kwa Kiswahili, kwenye Biblia ya Kiswahili wanaita roho njema kupita kiasi. Je, unajua kwamba Mungu anawapaga watu, anawapa watu hekima na maarifa katika elimu yote na ujuzi? Unafahamu hiyo? Na akishakupa unakuwa bora mara 10 kuliko wengine. Je, unafahamu kwamba kuna maandiko anasema kuna akili za kichwani na akili za moyoni? Hapana. Nikamwambia okay, maandiko haya hapa, nikamwelezea ilivyo, nikasema sasa fanya bidii unayofanya wakati haya maandiko unayatamka juu yako mwenyewe na juu ya shule yako. Maksi zake zikaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo lina ufumbuzi. Mwambie jirani yako, kila jambo lina ufumbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anazungumza, anasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Hesabu 23:19. Anasema Mungu si mtu aseme uongo. Kwa hiyo tatizo, we Mungu sema tu, hapo ndo shida itakapoanza. Sababu nitang'ang'ana na hicho ulichosema mpaka kitakapokuwa halisi katika maisha yangu. Kwa sababu gani? Ninajua Mungu wewe sio mwongo. Anasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Yaani mwanadamu anaweza akasema nitafanya, ukimzingua anasema sifanyi. Basi na ile ada shule niliahidi kukulipia, sikulipii tena. Kapambane na hali yako mwenyewe. Mungu sasa hayuko hivyo. Yaani hata kama umefanya jambo ambalo lingeweza kufanya kwa namna ya kawaida asifanye, lakini kwa sababu ya tabia yake ya uaminifu atafanya kwa sababu alisema. Atafanya kwa sababu alisema. Afanya mambo mengine utaenda kupambana nayo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu si mtu hata aseme uongo. Kwa hiyo kama kuna chochote amesema, hamna anachosema Mungu ambaye ni uongo. Hakuna alichosema ambacho ni uongo. Alafu uzuri mmoja, sio lazima aniambie mimi. Nikigundua hata alimwambia John, nafanya iwe ya kwangu. Kwa sababu gani? Si hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ana tabia nyingine, hana nini? Upendeleo. Mbona John umemfanyia hivi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu uliyemfanyia John, ukanifanyie na mimi vile vile. Kwa nini? Hana upendeleo. Unajua hivi vitu Mungu alivifanyaga zamani tu. Mungu habadiliki. Hiyo ni tabia nyingine ya Mungu, habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haya, mimi naona mimi ni mtu wa bahati mbaya tu na mikosi. Mungu ni Mungu mwema, haachilii mikosi na vitu vibaya maishani mwako. Hiyo ni tabia yake nyingine. Hujaamua tu kumkamata Mungu. Inabidi uwe kama Yakobo, pamoja na kwamba alikuwa amebarikiwa akasema sikuachii mpaka unibariki. Amebarikiwa tayari, lakini anasema sikuachii mpaka unibariki. Mpaka Mungu alipomhakikishia wewe umeshabarikiwa, ndo akasema haya nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima uwe mtu ambaye uchukulii vitu kirahisi rahisi. Biblia inazungumza, anasema toka siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa njia gani? Kwa nguvu. Sawa, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini huwezi kuwa na haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu usile na kunywa. Hivi vitu ukishakuwa navyo utakula na kunywa. Kwa nini unasema hivyo mchungaji? Tafuteni kwanza ufalme na haki yake yote, na mambo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wala si mwanadamu ajute. Yaani Mungu hatakaa ajute kwa habari ya ahadi yoyote aliyoiachia kwako. Hatakaa ajute. Anasema iwapo amesema hatalitenda. Kwa hiyo kama amesema, kwa sababu ni mwaminifu, atalitenda. Anasema iwapo amenena hatalifikiliza. Kwa hiyo kama amenena atafikiliza lile ambalo amelizungumza. Tito sura ya kwanza. Tito sura ya kwanza, wakati tunapoelekea mwishoni. Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa pili. Anasema Paulo mtumwa wa Mungu. Sasa vijana kumbukeni kwamba huyu Paulo alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alifahamu wakati gani ni mwana, wakati gani ni mtumwa. Anapokuwa anafanya kazi za Mungu, ufanye kazi za Mungu kama mwana, ndugu yangu. Unafanya kazi za Mungu kama mtumishi. Kufanya kazi ya Mungu katika mazingira magumu bila faida, unafanya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafanya kitu bila faida, unafanya kwa sababu unajua unachokifanya. Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa. Anasema katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa hiyo ukikutana na ahadi yoyote ya Mungu hawezi kusema nini? Uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wenu mmeshapata ahadi ya Mungu. Mmeshaipata ahadi ya Mungu. Tatizo lako unaenda mbele za Mungu na kulia na hiyo ahadi. Mungu anajaribu kukuambia basi acha kulia, niambie unachotaka. Pastor yuko wapi kwenye neno? Nikupeleka Yeremia 15. Kuna wengine wenu balaa lenu kubwa ni mnalia mno. Twende kwenye kitabu kile cha Yeremia 15. Na hili ni neno la mtu. Nisaidie kumgeukia jirani yako kumwambia acha kulia. Yeremia 31:15. Yeremia 31:15, 16 na 17. Sasa hili neno la mtu uondoke nalo ndugu yangu. Achaga kulia. Acha kufanya nini? Kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana anasema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo. Na sio kilio na maombolezo tu bure. Huyu mtu anayezungumziwa hapa amepita mahali pagumu sana. Kilio na maombolezo mengi. Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kwa kuwa hawako. Yaani kuna kitu tu lazima kinakusababishia machozi. Kuna kitu ulikuwa nacho umekipoteza, na umekipoteza kwa namna ambayo inakuwa kama ni msiba unao. Lakini sikia neno la Bwana. Hem, nisaidie kumwambia jirani yako, sikia neno la Bwana. Na hii captivity yako itageuka haraka sana. Ukisikia tu hivi. Si mnamkumbuka yule mjane wa Naini, yule mjane wa Naini kafiwa na mume wake, na yeye na mume wake walizaa mtoto mmoja. Alafu baada ya muda mfupi akafiwa na huyo mtoto wake wa pekee. Alafu akawa anatoka nje ya kuta za ule mji wa Naini. Wakati anatoka nje, Yesu naye alikuwa anakuja anaingia katika ule mji. Na yule mama alikuwa analia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamkuta yule mama akasimamisha ule msafara. Aliposimamisha ule msafara, kabla hajaweza kubadilisha chochote, alimgeukia yule mama akamwambia usilie. Na Yesu anakuambia tena leo usilie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Futa machozi yako. Kwa sababu kuna vitu vingine Mungu anashindwa kufanya kwa sababu unalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mama anajua mtoto analia, anajua huyu mtoto kuna kitu anahitaji. Lakini sasa mtoto tulia basi useme unachotaka. Hujaona kwenye mikutano ya mkuu wa nchi mtu mwingine anaanza kulia anasema mama au baba, hebu tulia basi sema unachotaka nikusaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumwambia jirani yako usilie tena. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwambia yule mama usilie, yule mama alipoacha kulia, akagusa tu lile jeneza. Alipogusa lile jeneza, yule mtoto akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ambacho kinakufanya ulie, maombi na dua yangu ni kwamba Yesu akiguse kiinuke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi mstari wa 16, Bwana anasema hivi, zuia sauti yako usilie. Sasa anaposema zuia sauti yako usilie, maanake kile kinachokufanya ulie bado kipo. Lakini sasa hebu jitahidi basi kaka, jitahidi basi dada, jitahidi mama, jitahidi baba, zuia sauti yako usifanye nini? Usilie. Anasema na macho yako yasitoke machozi. Sasa Yesu, haya macho yangu nazuiaje yasitoke machozi? Sasa ukitaka kuzuia macho yasitoke machozi, yani wewe usiruhusu akimbie chini, chukua kitambaa ya akitoka tu hapo hapo yawai. Zuia macho yako yasitoke nini? Machozi. Na Mungu anazungumza na mtu hapa, anaenda kugeuza uteka wa mtu kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana kazi yako itapata thawabu. Naona sasa. Kwa nini anamwambia azuie sauti yake asilie? Kwa nini anasema azuie macho yake asitoke machozi? Anasema kwa sababu kazi yako itapata thawabu. Acha kulia, nenda kafanye kazi. Acha kulia, nenda kafanye biashara. Acha kulia, rudi kasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kulia, nenda tena katika mahusiano. Safari hii itakuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoke machozi. Anasema maana kazi yako itapata thawabu. Anasema nao watakuja tena toka nchi ya adui. Mimi sijui nini kimeenda katika nchi ya adui. Ni afya imeenda katika nchi ya adui. Mungu anasema itarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko mawili ya ajabu sana. Moja ni kwenye Mithali inasema kwamba mwivi akijulikana anarejesha mara ngapi? Anarejesha mara saba. Ni maombi yangu kwamba mtu fulani akarejeshe mara saba kile alichokipoteza, kile alichokipoteza na adui akaja akanyang'anya na kuiba katika maisha yake. Lakini vile vile Yoeli anazungumza, anasema atarejesha kwetu miaka iliyoliwa na madumadu, parare, nzige na tunutu. Na hajasema tu atarejesha, anasema kwamba tutakula na kushiba na kujaa tele. Ninaona ukila na kushiba na kujaa tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiumie kwa sababu kuna miaka imeliwa. Mungu atairejesha katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utajuaje utamu wa kurejeshewa kama hukupoteza? Utajuaje utamu wa kurejeshewa kama hukupoteza? Bwana Yesu asifiwe. Kuna lile andiko nalisikia la Zaburi, ni pastor, ni Zaburi ya 103 Anasema kwamba anashibisha kinywa chetu na mema, hata ujana wetu unafanywa upya kama tai. Kuna watu ambao wanazeeka tu kwa sababu ya wanachokula, na sio kwamba wanapenda kula wanavyokula, lakini hawana uwezo wa kula zaidi ya wanavyokula. Mungu anaenda kubadilisha meza yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema anaenda kukuandalia karamu ya vitu vinono jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujana wako utafanywa upya kama tai. Kuna andiko liko kwenye Isaya, pastor, sikumbuki vizuri liko kwenye Isaya wapi, lakini anasema kwamba atatupa maradufu kwa kila fadhaa. He shall give us double for our trouble. Atatupa maradufu kwa ajili ya kila taabu ambayo tumeipitia. Na kuna mtu ambaye anaenda kupewa maradufu kwa ajili ya kila taabu ambayo ameipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana. Hapo mstari wa 17 anasema tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Liko tumaini katika siku zako za mwisho. Na kuna andiko nafikiri kwenye Ezekiel ile anazungumza, Ezekiel 36 anasema kwamba atakutendea mema zaidi katika miisho yako, katika mwisho wako kuliko mianzo yako nini yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kitu kipya Mungu anaenda kufanya katika maisha ya kwako. Zaburi ya 89. Zaburi ya 89. 34 na 35. Nasikia nikuambie wewe ambao unatafuta kazi. Kuna kazi mahali ina jina lako. Kila anaenda kuomba haipati. Lakini ukienda wewe wala hawatakusumbua, nasema ehe, wewe ndio yule mtu tulikuwa tunamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na sio lazima iwe ni kazi tu ya kuajiriwa, inaweza kawa ni kazi ya tenda.
Inaweza ikawa ni kazi ya ukandarasi. Utakapotokeza tu unasema wewe ndio yule mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria. Zaburi ya 89 mstari wa 34 na mstari wa 35. Huyu ni Mungu anazungumza, anasema mimi sitalihalifu agano langu. Sasa agano ambalo linatuhusu sisi, agano ambalo linatuhusu sisi ni agano ambalo Mungu ameingia na sisi kupitia Yesu Kristo. Hilo ndio agano ambalo linatuhusu. Anasema sitalibadili neno lililotoka mdomoni mwangu. Kwa hiyo kama alishawe kutoka mdomoni mwake, hawezi kulibadili. Anasema neno moja nimeapa kwa utakatifu wangu. Kwa hiyo hata Mungu huwa anaapa. Anasema hakika sitamwambia Daudi uongo. Na sio Daudi tu hatamwambia uongo, hatamwambia yeyote kati yetu uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Isaya 55 na mstari ule wa 11. Isaya 55 na mstari wa 11. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Anasema halitanirudia bure. Kwani mimi kazi yangu ni kutafuta lile neno lililotoka kinywani mwake kwa habari ya hiki ambacho nakipitia. Anasema bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe kama unalo neno kutoka kwa Mungu, uwe na uhakika atalitimiza. Atalitimiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ahadi ya Mungu kukubariki. Ni utaratibu wa Mungu kubariki kazi za mikono. Na kwa sababu amesema atakubariki, atakupa kazi za mikono ambazo atazibariki ili baraka zake zikaonekane katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Yeremia sura ya kwanza, wakati pastor unajiandaa. Yeremia sura ya kwanza na mstari ule wa 12. Anasema ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu nipate au ili nilitimize. Na neno ambalo Mungu analiangalia, kakaangu, dada yangu, sio neno tu ambalo limeandikwa katika Biblia, bali ni neno lile ambalo wewe unalijua, wewe unaliamini na wewe unalikiri. Ndio hilo ambalo analiangalia ili akapate kulitimiza. Kila mmoja wetu ni mtumishi wake. Isaya 44 mstari wa 26 anasema anayatimiza maneno ya watumishi wake, anayafikiliza mashauri ya wajumbe wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza tena siku ya leo kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu atafanya alichosema. Mungu ni mwadilifu. Kama amewahi kusema kwa habari ya hali unayopitia, uwe na uhakika kwamba Mungu atafanya kama alivyosema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja tena kwetu Jumapili hii ya leo. Asante kwa sababu umezungumza na maisha ya baba yule, umezungumza na maisha ya mama yule, dada yule na kaka yule. Katika jina la Yesu aliye hai, ndivyo litakavyokuwa neno lako litokalo katika kinywa chako. Na tena Jumapili ya leo kuna neno limetoka katika kinywa chako, halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yako na litafanikiwa katika lile ambalo umelituma. Na liko neno ambalo umelituma kwetu siku ya leo, katika jina la Yesu aliye hai, likatimize mapenzi yako katika maisha ya watoto wako. Lakini sio tu likatimize mapenzi yako, bali likafanikiwe katika lile ambalo umelituma, likafanye katika maisha ya watoto wako ambao umelisikia hili neno siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. We Mungu unayepindua uteka, we Mungu unayegeuza uteka, we Mungu ambaye unageuza hali za watoto wako na hali za maisha yao, ukapindue na ukageuze maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wewe ni Mungu wa majira, wewe ni Mungu wa nyakati. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, majira ya mtu huyu, nyakati za mtu huyu zikabadilike katika jina la Yesu Kristo. Nyakati za mema, nyakati za neema, nyakati za ustawi, nyakati za mafanikio zikaachiliwe katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ulisema kinywa chetu Kitajaa kicheko kwa sababu ya kile ambacho umekifanya katika jina la Yesu Kristo katika maisha ya watoto wako. Vinywa vyao vikajae kicheko kwa sababu ya kile ambacho Mungu unafanya katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Mungu kwa ajili ya wema na uaminifu wako katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Karibu Pastor.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.